CCM oye! Mama Samia oye! Sasa unajua nchi yetu ilipata uhuru mwaka 1961. Tangu wakati huo tulikuwa na chama kinaitwa TANU. TANU kikatuongoza, lakini tulipofika mwaka 64 tukakubaliana kwamba nchi mbili tuungane kati ya Tanganyika na Zanzibar. Tulipoungana ilipofika mwaka 77 tukakubaliana kwa pamoja vyama viwili viungane. Sisi tulikuwa na TANU, wenzetu walikuwa na chama kinaitwa ASP. Kikaungana pamoja kikapatikana Chama cha Mapinduzi kinaitwa CCM. Kwa hiyo tangu wakati huo hatujawahi kuachia madaraka kwa chama chochote. Na mimi nataka niwaambie wana Mayanzani kwamba haya mambo yote mnayoyaona ni juhudi ya Chama cha Mapinduzi ndio imesababisha kuwa na maendeleo makubwa namna hii. CCM oye! CCM chini ya Mwalimu Nyerere ambaye ni muasisi wa taifa hili, ambaye alihakikisha Tanzania inavunja ukabila, inavunja ubaguzi, inaondoa ubaguzi wa rangi na udini. Sasa nataka niwaambie Chama cha Mapinduzi mahali popote kinapohubiriwa Chama cha Mapinduzi, hatujawahi kusema wala hatutathubutu kusema kuwabagua watu wa kabila fulani, watu wa dini fulani, watu wa rangi fulani. Kwa nini? Kwa sababu muasisi wa taifa hili na mwanzilishi wa chama hiki Mwalimu Julius Nyerere alitukataza udini, ukabila na urangi na ukanda. CCM oye! Lakini katika historia ya nchi hii ilipofika mwaka 1992 Chama cha Mapinduzi tukakubaliana kwamba sasa turuhusu mfumo wa vyama vingi, tukaviruhusu vikaanzishwa vyama vingi. Sasa hivi vyama vingi vilivyoanzishwa vimeendelea kuongea maneno mbalimbali, na inawezekana hapa Mayanzani haujafika, lakini kwa wale wenye mitandao wanaweza kuwa wamesikia, au kama wanaweza wakaja, waambieni sisi Mayanzani ni Chama cha Mapinduzi. Ni chama gani?